Kama nilivyokuambia, mimi siko tayari na wala sidhani kama naweza kupokea hiyo mikoba, ila kuna jambo linanichanganya sasa hivi. Nahisi napita kwenye changamoto.
Changamoto gani tena?
Sasa hivi mara nyingi usiku nikiwa nimelala naota ndoto za ajabu, na kinachonishangaza nikiamka asubuhi nakuwa na maumivu makali kwenye mwili. Wakati mwingine nakuta alama za fimbo na hata wakati mwingine nakuwa na vidonda kabisa. Sasa nashindwa kuelewa hii ni kitu gani.
Yaani wewe huo upumbavu sasa. Itafika wakati utapoteza maisha kabisa. Yaani mwanaume mzima, yaani una akili za kipumbavu kiasi hicho. Yaani mpaka sasa hujajua tu tatizo ambalo linakutesa. Hujajua chochote kile. Ndio maana nikaja katika somo la kukua. Steve, wewe unakuwa. Na kila unapokuwa mabadiliko ya akili na mwili unakuja. Alafu wewe sio kulalamika hivyo, wala sio kuota mandoto mabaya mabaya. Kwa heshima uliokuwa nayo wewe, sasa hivi kama ungekubali kuipokea hii mila yetu na desturi zetu na miungu yetu, ingefurahi na wala usingefikia hatua hiyo. Yaani ungekuwa unalala kwa starehe tu. Lakini leo angalia sasa, unaanza kulalamika. Unalalamikia mimi wakati nimeshakwambia. Mbona kitu rahisi sana, unachukua tu mikoba na kuanza kuifanyia kazi.
Kama nilivyokuambia kaka, mimi siko tayari kuchukua hiyo mikoba. Alafu kitu kinachonichanganya pia, mara nyingi usiku nikiwa nimelala nasikia kuna sauti inaniita. Najaribu kuifuatilia na kumtafuta huyo anayeniita, lakini simuoni.
Sauti?
Au ni baba atakuwa ananiita.
Baba sidhani. Ila sasa hiyo ni dhahama. Hiyo sasa Steve unatuletea dhahama. Hivyo ni vita vya miungu. Tena hivyo vita ni vikubwa sana. Ukiisikia tena hiyo sauti, usiitikie wala usiifate. Kinyume na hivyo, utakufa.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Basi tunamshukuru Mungu kwa kutupa tena kibali na wasaa huu. Tunaomba tusikilizane tunapoenda kulihubiri neno la Mungu, maana neno la Mungu ni taa na mwangaza wa miguu yetu. Ukisoma maandiko yanatuambia kwamba Mungu anasema, mimi ni Mungu niliye karibu, mimi si Mungu niliye mbali. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema, ametulinda, ametutetea, ametupigania. Mungu ni mwingi wa rehema, anasamehe dhambi zetu, anasamehe uovu wetu. Kikubwa Mungu anachokihitaji ni kumkabidhi moyo wako. Kwa hiyo tunahitaji namna ya kumtafuta ili tuweze kuona kijibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunashukuru kwa saa huu na kwa wakati huu, tutaonana tena wakati mwingine Mungu atakapotupa kibali. Mbarikiwe na Bwana.
Mtumishi,
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Za uzima.
Salama.
Barikiwe sana.
Samani, nilikuwa na shida na wewe kama tunaweza kuongea.
Ndio. Sawa. Karibu sana.
Asante.
Asante. Basi ngoja tuangalie sehemu ambayo tunaweza. Mazungumzo marefu.
Hapana.
Basi.
Wala usijali.
Mimi naitwa Steven.
Okay.
Ni mwenyeji kwenye hichi kijiji.
Sawa sawa.
Nimekutafuta kwa sababu nina tatizo. Natamani unisaidie.
Nini tatizo zaidi mpaka umenitafuta?
Mimi niko kwenye chama cha kichawi na ninatamani kutoka huko. Mara nyingi usiku nikiwa nimelala naota ndoto za ajabu. Nasikia kuna sauti inaniita. Sijui ni sauti ya nini. Nikasema nikutafute, labda utanisaidia kwenye hilo.
Steve, nataka nikwambie kitu. Mungu anakuita. Mungu anakuita na Mungu anakuhitaji. Ndio maana unaona katika pamoja na maovu yote unayoyafanya, lakini bado Mungu anasema na wewe. Hiyo sauti unaisikia ni sauti ya Mungu. Tunaposoma Biblia, tukimwangalia Sauli ambaye tunamtambua kama Paulo. Paulo alikuwa ni mtu anayeua watumishi wa Mungu. Lakini pamoja yote aliyokuwa anayafanya, pamoja na vitendo vyote vile alivyokuwa anavifanya, lakini bado ilipofika siku na wasaa, sauti ya Mungu ilimjia. Na Sauli akabadilika kuwa Paulo, pamoja na matendo yote maovu aliyoyafanya. Ndio maana nakwambia hiyo sauti unayosikia ni sauti ya Mungu. Mahali uliko, Mungu anataka kukutoa. Mungu anataka umtumikie. Unaposoma pia Biblia, kuna mtumishi anaitwa Yona. Mungu alimtuma akalihubiri neno lake, lakini Yona akawa mbishi, akaambiwa aende Ninawi, yeye akataka kwenda Tarshishi. Lakini pamoja na yote, Mungu hakumwacha. Bado Mungu akamuhitaji, akamezwa na samaki, lakini hakuweza kufa katika tumbo la samaki. Mwisho wa siku samaki alimtapika na akaenda kuhubiri injili ya Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu Steve, Mungu anakuita, ndio maana unasikia sauti. Umeenda mahali ambapo Mungu hajapendezwa na wewe. Sijui umenielewa ndugu yangu. Kwa hiyo mimi ninachokitaka kwako, jaribu kukaa na kutulia, umtafute Mungu, umtumikie Mungu, ili Mungu aendelee kusema na wewe, ili aweze kukuambia yale akupasaye kutenda.
Sawa, nashukuru.
Usijali, popote unaponihitaji nitafute, haina shida. Muda wowote unanihitaji nitafute.
Sawa.
Sawa. Ukijisikia kuja nyumbani, ukijisikia kuja kanisani, ni wewe tu.
Habari ndugu yangu.
Safi, vipi?
Safi ndugu yangu, yaani hivi unavyoniona nimetoka nyumbani kwako. Maana na shida sana na wewe.
Haya, sawa, umenikuta.
Nimemkuta mdogo wako na mchungaji huko. Yaani mida hii nimemkuta mdogo wako na mchungaji.
We, usiniambie.
Na huyo mchungaji ndo kipindi kile alikuwa anatuma tupambane naye tukamshindwa.
Hapa kuna jambo la kufanya hapa haraka iwezekanavyo. Kinyume na hivyo mambo yote yataharibika.
Yaani inabidi tufanye haraka iwezekanavyo, maana tukichelewa mambo yote yataharibika.
Sasa najua kiroho hatumwezi, ila mimi nitadili naye kimwili.
Za asubuhi kaka.
Kitu kimoja cha msingi sana unatakiwa ukizingatie. Sitaki nikuone tena na yule mchungaji wako. Na pindipo utarudia tena kuwa na yule mchungaji wako, nitakufanya kitu kibaya sana katika maisha yako na hautoweza kunisahau. Kwa sababu siwezi nikapoteza maisha yangu mimi eti kwa sababu yako wewe. Sitojali damu yangu.
Za asubuhi shemeji.
Nzuri tu. Shemeji, chukua mbegu mpelekee kakako shamba kabla hajafika shamba.
Ah. Kaka, mimi naona hapa tulipofikia hapa hizi mbegu tukisema tuendelee nazo hazitatosha.
Basi tufanye kesho ili tuweze kupata nyingine, tumalizie pale kile pale kipande kile na kule mwisho kule unaona ndo hatujamalizia, si ndio? Basi sawa.
We vipi, mbona unashika watu barabarani?
Kwa hiyo hata salamu nao ni dhambi, si ndio?
Kuna namna gani mimi kukusalimia?
Sawa. Hauna ulazima wote. Queen, hebu angalia sura yangu na macho yangu yanavyoumia. Kisa kuangalia hayo uzuri wako kila siku.
Kwa hiyo nikusaidiaje?
Wewe ndo msaada wangu.
Una nini we kaka? Mbona sikuelewi?
Ni muda mrefu sana nakwambia neno moja tu, kuwa nakupenda. Lakini huonyeshi kabisa imani kwangu mimi. Sijui tatizo ni nini.
Ukiangalia mimi nawe tunaendana? Jiangalie jinsi nilivyo na wewe tunaendana?
Kumbuka, mapenzi ya kweli yanatoka moyoni na si kwenye mavazi wala pesa.
Sikutaki.
Unitaki?
Ndo maana yake.
Ngoja nikuoneshe.
Utanifanya nini?
Wakati sasa umefika wa kukabidhi mikoba yako wewe mwenyewe binafsi, ili na wewe uweze kuingia katika jukumu lako rasmi.
Kaka, nimeishi na wewe kwa muda mrefu sana, na naamini katika maisha yangu sijawahi kukufanyia kosa kubwa ambalo lilikufanya usinisamehe. Nimekuwa nikikupenda kama kakaangu, nikikuheshimu na kukuthamini. Nahitaji hiyo heshima iendelee kuwepo, kwa sababu pia nina haki ya kuchagua kile ninachokipenda na kile ambacho mimi sikipendi. Kusema ukweli, siko tayari kupokea hiyo mikoba.
Kwa hiyo hutaki, yaani unadharau asili ya babako. Leo unamkana babako, si ndio? Ina maana unaukana ukoo wako, unaikana miungu yetu, si ndio? Yaani unathamini mambo ambayo umeyakuta katika ukubwa wako, si ndio? Angekuwa baba yako anakukabidhi hiyo mikoba, ungeweza kumkana? Ungeweza kukataa? Eti kwa sababu tu ya maneno ya watu au asili za watu ambazo mmezikuta? Unataka kuacha asili yako, unaenda kufuata asili za watu.
Kaka,
Kuna Mungu gani wewe ambaye unamjua zaidi ya miungu yetu sisi?
siko tayari kaka kuiabudia miungu nisiyoijua. Siko tayari kwa sababu naamini imani yangu ni tofauti na imani yenu.
Wewe ni msaliti wa ukoo wetu, wewe ni msaliti wa asili zetu, si ndio? Na kama inafikia hatua hiyo, ina maana kwamba hata mimi unanikana, unanidharau leo, si ndio?
Kaka, nimesema siko tayari. Kwa nini unanilazimisha?
Mtoto wa kiume ni hazina ya siri, na siri hii unatakiwa uipokee wewe. Mimi nimeipokea na nimeilinda kwa muda mrefu sana. Sasa ni zamu yako. Siwezi kutumikia tena majukumu ambayo sio ya kwangu. Nimepewa majukumu ni kukabidhi. Leo imefika wakati na kukabidhi, unataka kuikataa?
Mimi siko tayari kaka.
Umeanza lini kufuatilia maisha yangu? Na kwa nini ufuatilie maisha yangu? Sikia nikwambie, wewe bado mtoto mdogo sana kwangu. Acha kufuatilia maisha yangu, itakugharimu. Sio, unanielewa?
Lakini dada, sijamwambia mama kwa ubaya. Usiku ukiwa umelala, nikijaribu kukuamsha hauitiki na hauhemi, yaani unakuwa kama yule mtu alokufa.
Kwa hiyo mtu ukimwamsha asipoamka amekufa. Eh? Chunga mdomo wako. Acha kufuatilia maisha yangu. Hayatakusaidia kitu chochote. Endelea kunitazama hivyo hivyo.
Dada, kwani hicho kitu unachokizungumza kina ukweli ndani yake?
Kwa hiyo hata kama kuna kweli itakusaidia nini?
Nijue.
Ujue ili iweje? Kwa faida zipi mpaka ujue? Steve! Vipi ile swala ambayo tulikuwa tumeongea?
Samahani Nancy, kwa sasa siko tayari kurudi kwenye mahusiano. Samehe lakini.
Pole shoga yangu kwa yalokukuta.
Poa.
Ila wanaume wa siku hizi ni wa ajabu sana.
Yaani nakwambiaje shoga yangu, nitamuonyesha. Yaani anigeuze geuze tu alafu aniache. Labda sio mimi.
Haya, pole. Mimi ngoja basi nielekee sokoni baadaye basi.
Ah, bye.
Oh, Steve. Steve.
Karibu.
Asante, za sasa shemeji.
Safi, hayupo hapo katoka.
Nilikuwa na shida naye kidogo.
Shida gani tena?
Kawaida tu.
Una kitu akifanya nini?
Hapana, wewe akija mwambie nilikuja.
Haya.
Ah, bwana niambie.
Safi, issue vipi?
Freshi.
Hivi Nasa amepatwa na kasoro gani ambayo imepunguza uzuri wake mpaka ukaamua kumwacha?
Sarungi. Wakati fulani nikiwa nasoma maandiko bwana, nilikutana na neno moja linalosema usiyachochee mapenzi kabla ya wakati wake. Lakini nikakutana na neno lingine linalosema ukimtazama mwanamke kwa kumtamani umekwisha kuzini naye.
Steve, yani mpaka leo bado unang'ang'ania tu kuna wokovu wako?
Sina namna naweza kukaa na wokovu, na siwezi kumfanya kila mtu aamini, ila ninachoamini mimi matendo yangu yatajieleza.
Sawa, ila unanitenga sana rafiki yangu. Siku zote pale nikienda Ulabuna ananiulizia, Steve yuko wapi? Siku moja moja nipe company basi twende wote.
Ah, haya bwana.
Marahaba. Sasa kuna jambo la msingi sana ambalo nihitaji niongee na wewe. Steve mimi ni mdogo wangu. Tena mdogo wangu haswa. Baba mmoja, mama mmoja. Naweza kusema kwamba ni mapacha wa nje. Yaani nimezaliwa mimi na mwachia nyonyo bwana Steve. Sasa kuna mambo ambayo nataka kuyafanya. Kiukweli mimi siridhishwi nayo. Na sipendi na sitohitaji na sihitaji kuona unamfanyia ubaya mdogo wangu. Ukumbuke utakapomletea matatizo yule, tatizo limenipata mimi pia. Kwa hiyo mimi siwezi nikakaa nikalifumbia macho tatizo ambalo linawezekana likampata mdogo wangu. Hicho kitu siwezi kukaa na kukuunga mkono. Fanya yako yote, ila usifanye majaribio kwenye damu yangu. Umenielewa vizuri?
Tatizo mdogo wako ananisumbua sana. Mimi nampenda. Alafu tena ananiambia ameokoka hanitaki tena.
Kuokoka sio shida. Yaani hilo sio tatizo kabisa yani. Yule kama mtoto tu, haoni chochote kile ambacho kipo mbele yake.
Kwa hiyo kawaida ya mtoto anatakiwa abembelezwe. Kawaida ya mtoto anatakiwa afunzwe. Kule kafata mkumbo tu. Wewe ni mtoto wa kike. Tena basi umebarikiwa nguvu za ziada. Hapo ulipo na nguvu za ziada. Basi tumia uwanamke wako na nguvu zako, zitumie vyema katika kumshawishi na kumrudisha kundini. Sio kumfanyia ubaya. Hilo jambo la kumfanyia ubaya kiukweli, hata mimi nitakuja kukufanyia ubaya pindipo tu utakapokuja kumfanyia ubaya mdogo wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Kumbuka kuna vitu vya ziada ambavyo anatakiwa akabidhiwe yule. Kwa hiyo na yeye ni sehemu yetu. Ukitaka kumfanyia ubaya, sidhani kama tunaweza tukakamilisha zoezi letu vyema.
Ila naomba unisaidie hili swala.
Katika swala la mahusiano sidhani kama mimi naweza kuliingilia kati. Labda ujaribu kuongea na shemeji yake, kwa sababu yeye anaelewana naye na wanakaa wanazungumza. Huenda akaongea naye akamuelewa, lakini mimi siwezi.
Nasi mwanangu. Nini? Nasi. Nini mwanangu? Hmm? Mbona hivi? Eh?
Ma,
Eh?
mama,
Eh. Tatizo gani mwanangu? Niambie.
Mama Steve,
Steve? Steve ni nani? Na anataka nini kwako?
mama,
Niambie mwanangu, usiogope, mimi si ndo mama yako.
mama,
Eh, mwanangu. Niambie.
hanitaki tena.
Ah. Sasa mwanangu, Nasi, nisikilize. Unalia kwa sababu ya mwanaume? Afu mimi nilikuwa nakutegemea mwanangu, wewe una akili mkubwa, utakuwa na mawazo tofauti na hayo. Umeingia sehemu mbaya kabisa. Steve hakutaki. Unalia muda wote, machozi yanakutoka. Steve hakuoni hapa, hakufanyi kitu chochote. Nisikize mwanangu, mimi si ndo mamako? He. Wanaume wapo wazuri, watakuja wenye pesa zao na wenye uwezo wao. Utaolewa mwanangu, utaishi maisha mazuri.
Mama naumia.
Unakaa na mawazo, utanisababisha mimi niishi kwa shida sana. Mama yako mimi mwanangu. Hmm? Achana na huyo, fanya mengine. Wanaume wapo na wanakupenda kweli kweli. Hmm? Nisikilize mwanangu, wanaume wapo, watakuja, watakuoa, utaishi maisha mazuri na watakupenda tofauti na wanavyozania mwanangu. Mimi nakuamini mwanangu. Hmm? Cheka basi mama. Umenielewa eh? Nasi mwanangu nawe.
Nasikia mdogo wangu umemwacha. Kwani shida nini shemeji mpaka umwache mdogo wangu? Mbona mdogo wangu ni mwanamke mzuri, mwanamke anastahili kuishi na mwanaume. Kitu gani shemeji mpaka umemfanya umemwacha mdogo wangu?
Ah,
Bwana, kusema ukweli mimi shemeji sasa hivi sihitaji kuwa kwenye mahusiano. Yaani simtaki mwanamke yoyote yule, waniache kwanza na maisha yangu.
Hilo unanidanganya shemeji. Alafu nakuona shemeji yangu siku hizi umebadilika. Jinsi ulivyo, upo ndivyo sivyo. Eti kwani shida nini mpaka kaka yako wote unamdharau? Kaka yako anachokwambia ukisikilizi. Eti kwani tatizo nini shemeji yangu?
Kwani mimi kakaangu amekuambia simuheshimu? Ama kuna siku umewahi kunisikia labda namjibu vibaya au namna yoyote ile ya kumvunjia heshima?
Shemeji, usiamini miungu isiyoaminika duniani, shemeji yangu. Umesikia? Muamini kitu kinachoonekana, usiamini kitu kisioonekana. Kwa nini usirudi katika miungu yetu shemeji yangu? Kakako anakuambia badilika. Chukua nilichopewa hiki mdogo wangu, kaa nacho. Kwani wewe unadhani ukishakabidhiwa kile kitu unataka kukupa kaka yako, unadhani kama kitu cha uchawi? Sivyo shemeji hivyo. Usichukulie imani kama hiyo shemeji yangu. Badilika shemeji.
Mimi ni mtu mzima shemeji yangu. Najua jema, najua baya. Lakini pia kaka anatakiwa kujua na haki ya kuchagua. Kwa hiyo kama kitu nimechagua sikitaki, asinilazimishe. Mbona mimi simlazimishi kuamini ninachoamini mimi?
Shemeji, sikiliza shemeji yangu. Uone kaka yako mtaani kote hapa, dunia yote, kakako anaheshimika. Si watoto, si wakubwa, si wazee wanamheshimia. Kwa nini shemeji yangu nawe usibadilike? Usifate miungu isiyofatika shemeji yangu, naomba nielewe. Angalia, utakuja kupata matatizo. Utarudi huku huku kwetu na sisi tunakuacha.
Mimi naona shemeji, hiyo mada tuachane nayo, kwa sababu kivyovyote siwezi kubadili msimamo wangu. Mungu wangu ninayemtumikia sasa hivi, naamini yeye ni Mungu yuko juu zaidi ya miungu yote. Na siku moja nitafurahi kama na wewe utatoka huko na kuanza kuamini hichi ninachoamini mimi.
Steven, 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 Steven. Uwe hodari, uwe hodari na moyo ushujaa, moyo ushujaa, moyo usiogope, usiogope, wala usifadhaike, kuwa Bwana Mungu wako pamoja nawe, pamoja nawe kila uendapo, kila uendapo, kila uendapo, kila uendapo, kila uendapo.
Ndio.
au kitu chingine chochote kile, sababu hata mti pia unakuwa. Mwili wako unapobadilika na akili yako inapobadilika.
Kaka, kama nilivyokuambia, mimi siko tayari na wala sidhani kama naweza kupokea hiyo mikoba. Ila kuna jambo linanichanganya sasa hivi. Nahisi napita kwenye changamoto.
Changamoto gani tena?
Sasa hivi mara nyingi usiku nikiwa nimelala naota ndoto za ajabu. Na kinachonishangaza, nikiamka asubuhi nakuwa na maumivu makali kwenye mwili. Wakati mwingine nakuta alama za fimbo na hata wakati mwingine nakuwa na vidonda kabisa. Sasa nashindwa kuelewa hii ni kitu gani.
Yaani wewe huo upumbavu sasa. Itafika wakati utapoteza maisha kabisa. Yaani mwanaume mzima, yaani una akili za kipumbavu kiasi hicho. Yaani mpaka sasa hujajua tu tatizo ambalo linakutesa. Hujajua chochote kile. Ndio maana nikaja katika somo la kukua. Steve, wewe unakuwa. Na kila unapokuwa mabadiliko ya akili na mwili unakuja. Alafu wewe sio kulalamika hivyo, wala sio kuotaota mandoto mabaya mabaya. Kwa heshima uliokuwa nayo wewe sasa hivi, kama ungekubali kuipokea hii mila yetu na desturi zetu na miungu yetu, ingefurahi na wala usingefikia hatua hiyo. Yaani ungekuwa unalala kwa starehe tu. Lakini leo angalia sasa, unaanza kulalamika. Unalalamikia mimi wakati nimeshakwambia Mbona kitu rahisi sana, unachukua tu mikoba na kuanza kuifanyia kazi.
Kama nilivyokuambia kaka, mimi siko tayari kuchukua hiyo mikoba.
Vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vipi? Uko sawa wewe? Hapana, nakuona uko sawa. Hakika uko sawa. Steve, hebu niambie nini kimekukuta?
Mtumishi, mimi sioni kama Mungu yuko upande wangu.
Hapana, usiseme hivyo. Mungu yuko pamoja na wewe.
Mungu yuko pamoja nami. Kama kweli angekuwa pamoja na mimi, angenipigania, angenitetea, kaniache vita napigana peke yangu. Mimi sioni sababu ya kuendelea. Ni bora nirudi kule ambako wazazi wangu wananiambia.
Hapana, Steve, usirudi nyuma. Mungu alikupa neema ya kutambua ya kwamba hili sio sahihi na kulikataa, usije ukarudi nyuma. Tambua ya kwamba Mungu anakusudi na wewe. Kwa hiyo mimi sintatamani kuona umerudi nyuma na hujapitia matatizo na hujapitia magumu. Muda mwingine tunapitia magumu na matatizo sio sababu ya shetani. Muda mwingine Mungu mwenyewe anataka kutuimarisha, kutujengea misuli ya imani. Huwezi kujua mpaka Mungu amekupa neema ya kukataa ulichokikataa. Mpaka watumishi wa Mungu wamepitia magumu. Unaposoma kitabu cha Ayubu unamwona Ayubu namna ambavyo amepita. Ayubu alihudhurika hadi mwili wake, lakini Steve, nikikuangalia wewe ni mzima. Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini urudi nyuma? Hakuna jaribu gumu ambalo Mungu anaweza akashindwa kukuvusha. Maana Biblia inasema Mungu hajawahi kumpa mtu jaribu lililomzidi. Kwa hata ile jaribu hajakuzidi Steve. Naomba nikuombee na uende nyumbani, hakuna kitakachokukuta. Naomba mkono. Baba, tunakushukuru. Tunasema asante kwa mtoto wako huyu, maana ni wewe Mungu uliyomuita. Maana umesema si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua. Baba, tunajua kwamba ni wewe uliyomchagua mtoto wako huyu. Tunamwombea na kumfunika kwa damu yako Yesu Kristo, ukamlinde kila atakapokanyaga akauone uweza wako, kila atakapopita uwepo wako ukawe pamoja nawe, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu Kristo nikiomba na kuamini, amen.
Kaka, mambo vipi?
Ni kitabu gani hicho?
Hii ni Biblia. Nijaribu kusoma kwa ajili ya kuongeza imani yangu. Neno la Mungu ni msingi wa maisha ya mtu yoyote ambaye anamwamini Mungu wa kweli.
Hivi wewe uko timamu kweli? Uko sawa sawa kabisa? Yaani unajiona wewe uko kamili yani. Umekamilika kabisa. Sisi katika asili yetu hakuna hivi vitu.
Kuna mtu ambaye ulishawahi kumuona anasoma Biblia katika ukoo wetu? Yaani wewe ni bogus sana yani. Kwa sababu yani unaacha mikoba yako unaenda kuchukua Biblia unasoma. Inakusaidia nini sasa hiyo? Eh? Hizi si vitu ambavyo vya kuletwa tu na imani za watu wengine. Hizi ni asili za watu wengine. Wewe unachukua vya nini hivi? Vinakusaidia nini? Kwa hiyo wewe sasa hivi umekuwa kiburi, umekuwa mjeuri. Yaani mimi najaribu kukuvutavuta kuonyesha upendo kwako, lakini wewe bado unaniona mimi kama vile najipendekeza kwako. Mimi sihitaji chochote kwako, ila nakulazimisha kwa sababu ya upendo wangu kwako. Nakulazimisha kwa sababu ili jukumu ni la kwako wewe. Kwa hiyo unakataa mikoba yako eti kwa sababu ya mabibilia. Haya, unapata faida gani sasa? Nachoka. Yaani mimi nachoka kwa sababu hakuna kitu ambacho mimi nakihitaji kwako. Ila nimechoka kulibeba jukumu lako kila siku. Na ndio maana nakuforce ubebe mzigo wako ili mradi na mimi nikae niwe huru.
Lakini kaka, mimi nikisoma Biblia haimdhuru mtu. Halafu isitoshe, nasoma kwa nia ya kumjua Mungu wa kweli. Hilo ndio lengo langu.
Mungu wa kweli, baba yako na mama yako walilelewa na nani? Eh? Si huyu ambaye tunamwabudu sisi ndio ambaye wamemkuza baba yako mpaka anakuzaa wewe, anakulea. Ina maana hii Biblia na baba yako ni bora nani? Imekulea hii wewe? Eh? Wewe akili yako haipo kabisa katika kichwa. Sasa mimi nimechoka. Kama udugu, acha tuuvunje udugu. Mimi kuanzia leo sio ndugu yako tena. Funga huu mlango. Si umekuwa mshikaji wangu? Si umekuwa? Funga mlango wangu, halafu ondoka katika himaya yangu. Sihitaji hata kukuona. Sio ndugu yangu. Mimi sina ndugu ambaye mbishi mbishi, sina ndugu ambaye mkaidi. Kila siku tunakaa tunazungumza kitu kimoja tu. Kila siku eti mimi nikae na kubembeleza wewe tu kwa sababu ya maisha yako. Wewe umekuwa ni mtu gani? Wewe una kichwa una jiwe wewe. Kumbe wewe ni mpumbavu eh? Sasa ondoka hapa, sitaki nikuone. Sirudii tena. Na ukiniona nimerudi tena hapa na kutimua na mapanga na kuambia ukweli vile.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Ndio.
Kwa shida na wewe mchungaji.
Karibu, karibu tukae. Ndio, binti.
Asante.
Karibu na kusikiliza.
Asante baba mchungaji. Mimi nimekuja hapa.
Steve, bora hata ulivyokuja.
Naam baba.
Si umemuona binti?
Ndio.
Binti alikuja kwa nia ovu. Hakuja kwa nia nzuri. Alikuja kana kwamba anahitaji nimsaidie, lakini kumbe nia yake ilikuwa sio nzuri. Tunapitia majaribu sana, watumishi wa Mungu. Na Yesu alishatuambia tutapita katika majaribu, lakini tutashinda. Kwa sababu Steve, tunavyoishi katika uwepo wa Mungu, tumezungukwa na ulinzi. Usipotenda dhambi, adui hawezi kupata nafasi ya kukuadhibu. Kwa hiyo pengine ndio unakuja kukuta majaribu kama haya. Lengo tu ni adui ili aweze kupata nafasi ya kukuharibu. Sikutegemea binti kama huyu kama angeweza kufanya kitendo ambacho mkuta anafanya.
Karibu nikusikilize.
Asante mchungaji, lakini pole sana.
Ndio. Nishapoa.
Uliniambia leo ni siku ya maombi.
Nashukuru sana, hongera. Umekuja wakati sahihi na wakati mwafaka. Tulikuwa naona naandaa kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo karibu sana. Mungu msaidie Steve. Nini kimempata Steve? Mungu, ninaomba unisaidie. Mungu, ninakusihi, tuma malaika wako wafike mahali ambapo Steve yuko sasa. Tuma Roho wako Mtakatifu akamsaidie, wakamlinde, maana umesema kila silaha itakayofanyika juu yetu wala haitofanikiwa. Kila silaha za mashambulizi zilizotumwa sasa hivi nazikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaituma damu ya Yesu iende ikaachilie ukombozi.
Tunatakiwa sisi tukae chini tujue nini tunafanya ili mradi tulipize kisasi. Unafikiri jambo tukisema tuliachie huko aliko maji roho yake itakuwa haijaridhika kabisa. Au nyinyi mnaonaje wenzangu?
Hivi mkuu, ina maana Mungu wao ana nguvu kuliko Mungu wetu?
Yaani hilo ndilo ambalo linaniumiza sana kichwa. Ina maana wao wanamtumia Mungu gani ambaye ana nguvu kuliko Mungu wetu sisi? Yaani inanipa mashaka na inaniumiza kabisa. Sio ni sababu ya kumwamini Mungu ambaye hawezi kutusaidia sisi. Kwa nini tumwamini Mungu ambaye hawezi kutusaidia sisi?
Msiogope, msikimbie. Sijaja hapa kwa shari, nimekuja kwa amani, maana Mungu wetu ni Mungu wa amani. Msiogope, tulieni. Sikini niwaambie, matendo ambayo mnayofanya hayampendezi Mungu. Vitendo ambavyo mnavyofanya ni chukizo mbele za Mungu, havimfurahishi Mungu. Mmekula sana nyama za watu, mmeloga sana, lakini hamna faida yoyote ambayo nyinyi mmeipata. Ndani yenu mna hofu, mna mashaka, ndani yenu hamna amani. Wote nikiwaangalia hapa, sura zenu zote zimekunjamana, hamna hata mmoja mwenye nuru. Nimekuja ili niweze kuwapa habari za Mungu wa kweli. Nachotaka kuwasihi, mrudieni Mungu, mrudieni Mungu ili muweze kuona tena amani ndani ya mioyo yenu. Maana unaposoma Biblia, Biblia inatuambia kwamba kuna faida gani ukivipata vyote alafu ukaipoteza nafsi yako? Wako watu mbalimbali waliofanya maovu, lakini mwisho wake walishia pabaya. Farao pamoja na jeshi lake lote liliangamizwa. Kwenye kabla mjaangamizwa, neema hii imewajia. Mrudieni Mungu kabla mjaja kuangamizwa. Mungu anawapenda na Mungu anawahitaji. Hebu jaribuni kutafakari na kufikiria, toka mmeanza kuloga au toka mmeanza kula nyama za watu, kuna faida gani? Hamna faida yoyote ambayo mmeipata. Lakini mkija kwa Mungu wa kweli, kuna faida kubwa. Kuna mambo mengi ambayo mtayatambua, kwa sababu nyie mko gizani. Hapo mlipo mko gizani, ndio maana hamwezi kuelewana ndugu kwa ndugu. Inafika hatua mpaka ndugu zenu wenyewe mnawaua. Uchawi haujawahi kumfaidisha mtu. Uchawi hujawahi kuwa na faida. Haya ni mambo ya mila tu. Mmezikuta mnaigaiga vitu vya kuigaiga, mwisho siku mnakuja kuishia pabaya. Kwa hiyo Mungu amenituma niwaletee habari njema.
ili muweze kumrudia Mungu, ili muweze kuwa tena na amani ndani mwenu, mpate tena furaha, kwa sababu ndani yenu hamna tena furaha, hamna tena amani. Cheki sasa hivi ni muda wa kazi, lakini mmekaa mna discuss vitu ambavyo vya uovu badala ya kufikiria maendeleo. Ulishawahi kuona wapi mchawi kaendelea? Hamna maendeleo yoyote. Kazi ni kuzuia maendeleo ya watu. Mnamkumbuka Ibrahimu? Mungu alimwambia avunje miungu ya baba yake, ndipo atakuwa Mungu wake. Na mimi ninachotaka kuwasihi, vunjeni miungu ya baba zenu, vunjeni miungu ya mababu na mababu, ili Mungu wa kweli aweze kuwa Mungu wenu. Mimi nawaomba msimame, niwaongoze sala ya toba,